Pesa ambayo mnapewa siku ya leo, pesa ya program ya Nyota, National Youth Opportunities Towards Advancement. Hii program imeundwa na serikali kusaidia vijana ambao labda hawakusoma sana, lakini wako na maarifa ya kufanya biashara, kwa sababu kuna wale wamebarikiwa njia ya masomo, wengine wamebarikiwa kwa mambo ya spoti na riadha, wengine wamebarikiwa na akili nzuri ya kufanya biashara. Na rais atakapokuja hapa atawaeleza vile serikali ambayo anaongoza inashughulikia vijana wa tabaka mbalimbali, mambo ya spoti, mambo ya masomo, mambo ya kutafutia vijana kazi kupitia programu nyingi za serikali. Tunatafuta kazi hapa nchini na hata nje, na vile vile kwa biashara. Ile bottom up rais alisema wakati alituongoza katika kampeni ndio hii. Mtu ambaye hana hata shilingi moja ya kufanya biashara anapatiwa 50,000 startup capital ya kuanza biashara. Na mimi nimesikia kuna watu wengine wanasema ati hii pesa sio pesa mingi, ni pesa kidogo. Mwenye anasema hivyo ajui shida ya wananchi mashinani, na wenye wanasema hivyo wengi wao wamekuwa viongozi wakuu serikalini na hakuna program hata moja wamesaidia ya kuletea vijana wa Kenya pesa. Nyinyi nataka mniambie, hii pesa itawasaidia ama haitawasaidia? Hii program ya Nyota iendelee isiendelee? Today you receive 22,000 shillings and 3,000 will go to your savings. Later on you'll get another 22,000 and another 3,000 will go to your savings. A total of 6,000 will go to your savings and a total of 44,000 will go to improve your business. Hii sio pesa kidogo. This is not small money for many people who are struggling. This is a good start, and the government will work with you even as you start your business, so that we will also get resources for you in the future to expand your business. Tuendelee na hii program, tusiendelee? Rais Ruto ni fire, si fire? Na mimi nikimalizia, Mheshimiwa Rais, ni kuwasihi wale ambao tunashindana nao katika siasa wawache maneno ya kuchochea wananchi na kuchochea vijana ati wachukie nchi yao, waanze kuvuruga wanasiasa ambao hawakubaliani na wale ambao ni wachochezi. We must use our young people to build the country, not to destroy the country. Na mimi nataka niwaulize vijana, mtu asikuje kukuambia ati akupatie shilingi 100, shilingi 200, uende ukarushe mawe na kupiga wapinzani wa huyo mtu wa kisiasa. Wale viongozi wanataka kusaidia vijana wawatafutie pesa kama hii ya Nyota ambayo tumeletewa na serikali ya William Samoei Ruto. Ni kweli si kweli vijana? Vijana nyinyi ni fire si fire? Vijana nyinyi ni fire si fire? Isiolo hoye! Marsabit hoye! Laikipia hoye! Samburu hoye! Vijana nyinyi nyote hoye! Muko tayari kusikiza hotuba ya rais? Muko tayari kusikiza rais? Naomba tusimame. Rais Ruto ni fire si fire? Wacha nione mbwekse, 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 mbwekse. Tuendelee, mbwekse, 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 mbwekse.
Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais. Tafadhali tunaweza keti chini. Vijana hoye!